Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatendeka kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, Mama Paula. Mama Paula bana, bado yuko zake huko anakula bata, yuko zake huko Dubai anakula bata la kutosha, bata la kwenda. Anakwambia enjoy your own vibe, Aweza kuposti video kama mbili hapa na picha kwenye page yake ya Instagram, akiwa amekaa mrembo kweli kweli, mali safi, mali ya kwenda, tunasema sisi Waswahili, mali ya kwenda kabisa. Aliweza kuposti video, nitakuwekea hapo uweze kuziona. Naona pia comment za watu zile zile za siku zote ambazo wanamwandama na kumwambia kwamba wewe hatufanye nini, hatuonyeshe una furaha, hatuonyeshe uko sehemu gani, lakini kifupi ni kwamba una force yote hiyo kuonekana umesha move on, lakini ukweli ni kwamba bado unampenda mzee baba. Lakini unajua bana, inafikia hatua unaweza kuachana na mtu alafu hata usianze mwanzoni kaumia, halafu siku zikiwa zinaenda ukaanza kuzoea maisha kawaida kabisa na ukamsahau kabisa na ukasema kwamba yani kama vile hujawahi kukutana naye, japokuwa kuna moment ambapo utakuwa unakumbuka, lakini hautakuwa unaumia kama ulivyokuwa unaumia mwanzoni kipindi umeachana naye. Kwa mimi naamini hata Kajala pia kwa sasa hivi anaweza kawa haumii tena wala hajutii kuachana na Harmonize kwa sababu zimepita siku, na unajua kitu kingine ambacho pia kinafanyaga mtu ana move kwa haraka ni ile tabia ya mwanaume. Ukianza kukumbuka alikuwa anafanya mambo kama haya, alikuwa anafanya kile, kwa hiyo kile kinakufanya kwamba huyu hakuwa sahihi kwa upande wangu. Labda akikumbuka pia huyu mwamba ndio anataka kutembea na mtoto wangu, sitembea naye mtoto wangu, kwa lazima kidogo ujipe moyo kusema kwamba huyu hakuwa sahihi kwa upande wangu. Una move chap na haraka na maisha mengine yanaendelea kama kawaida. Sasa Kajala aliposti hizo video, mtu angalie kwanza hapo afu tuone pia aliandika nini kwenye comment, kwenye caption yake na watu wanasema nini kwenye comments. Kama tuko kuangalia video, yeye alikuja sasa kwamba Kajala akaja kaandika na kusema kwamba sometime just enjoy your own vibe. Enjoy your own vibe, bila shida, sio shida zako. Huyu hapa Juma Lokole akasema kwamba unazidi kupendeza tu Mama Paula, unazidi kupendeza tu Mama Paula, unazidi kuwa wa moto kweli kweli. Kwa sababu kuna muda unafika inabidi ucheke tu mama, ucheke mama, stress za nini? Na wakiendelea unaposti video upo kwa Manara mnacheza draft, maisha ndo haya haya. Wakiendelea kuongelea sana, utaposti picha upo kwa Haji Manara na mna enjoy maisha ndo haya haya tu. Jipe raha mwenyewe na wala usingoje kupewa na mtu, kama alivyosema sometimes you have to enjoy your own vibe. Wanasema kwamba huyu mwanamke bana anaonyesha yuko sawa lakini hana usawa wowote. Mimi niaminini mimi, mtaalamu wa mambo, mtaalamu wa kuchunguza watu, huyu hayupo sawa kabisa. Wanasema kwamba this time around utangoja sana. Msalaba Harmonize kabeba tena jamani. Sasa sijapenda Harmonize atatukanwa na chui, wewe umekaa kimya au serikali sasa kama Kijeba hakukubali tena, wewe ni mzee, hana muda na wewe. Sasa kwamba si ukae uchi tu tuone yeye yenye unataka kutuonyesha. Sasa unakaa nusu nusu hivyo ili iweje? Wasema kazi mnayo kweli, kuvimbiana, ila anachojua mwanamke hawezi kushindana na mwanaume hata siku moja. Utafika mbinguni umechoka sana tena mno. Wasema maisha yanaenda kasi kweli kweli. Huyu mwanamke leo hii amekuwa ni motivation speaker, kiukweli. Acha tu enjoy our own vibe. Unasema kwamba acha kujiuliza Kajala, acha kujiuza, acha kujiuza Kajala. Huko uliko najua unajiuza na watu washawachoka. Wewe na mtoto wako tabia ni ile ile tu. Wasema Kajala viatu kila siku hivyo hivyo. Da dada unakera, unanikila sana. Badilisha viatu basi. Haya, watu wanapangiana maisha kweli kweli. Kwamba viatu ni hivyo hivyo kila siku, badilisha viatu, unanikela. Jamani, namna gani hapa?
Anamfosi Kajala aishi maisha ambayo yeye huyu mwamba anayataka, sio kuvaa viatu kila siku vya aina moja, anamkela kweli kweli. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Unasema kwamba Kajala, Kajala wangu, hata wakuseme vipi, mimi niko na wewe siku zote. Unasema kwamba nguo ya ndani imekaa poa kwa kuweka ulimi. Anasema kwamba sorry sister, una miaka mingapi? Eti miaka 39, nimemjibia. Unasema kwamba bibi unakonda tu, rudi kwa Harmonize unenepe. Lakini sasa hivi unazidi kupoteza mvuto uliokuwepo nao mwanzoni, unabadilika rangi, umekuwa wa hovyo. Unasema kwamba unanijua mimi wewe, utakuwa unanisikia tu Kajala. Kama unanijua basi njoo tuyajenge. Unasema kwamba alafu haujali wala nini, wewe ndio mandonga wetu, wewe ndio kiburi, unafanya kile kitu ambacho nafsi yako inataka. Unasema Kajala 1 and 2 kwanza zote ni range na kulau sana Mama Paula na kupenda kweli kweli. Unasema kwamba bichwa kama wowowo la Konde Boy. Unasema msusi wa kujitegemea popote pale ndani ya daa na kutafuta kwa gharama nafuu zaidi, karibuni. Oh. Unasema kama hivi wewe na Uwoya mnafanyaga kazi gani? Au mnafanyaga kazi saa ngapi jamani? Hayo majina na urembo vina mwisho. Wekezeni mapema, mjifunze kwa Shilole na nyie mwe wapambanaji, mpate pesa zenu, na sio kila siku nyie ni kupost tu mitandaoni vitu ambavyo wala havina faida yoyote. Wasema njaa zinawasababisha mnadhalilika na vijana wadogo wanawachezea, wanawaacha hapo akina, hapo akija tena anarudi nyuma, unajirudisha kwake, anakutumia, akikuchoka tena na kuacha. Na hizo ni njaa zinawasumbua dada zetu. Nasema nilikwambia huyo Makonde atakutema tu. Tabia ya Harmonize kama yangu, yani unachezewa alafu unaachwa. Ndio tunafanyaga hivyo sisi watu wa Mtwara. Kwa mambo mengine ni kujifariji tu, kuumia ni kuumia tu, hata usiposema, ila moyo lazima upitie hayo maumivu ambayo unapitia kwa sasa. Waza kwamba shida ukicheka upendezi, ukinuna unakuwa mzuri kweli kweli, ila ukicheka wala hauvutii kwa chochote. Wasema ukiacha kama umeacha na ukiacha kama umeacha tu. Wasema kama huna jipya kibibi kizee, endelea kutembeza tu hiyo nani yako, tuone itaishia wapi. Wanasema kwamba nakupenda sana hata wakutukane vipi, we are together. Wanasema kwamba ila maisha haya ungekuwa umesoma maskini huko zako Exim Bank ama CRDB Bank unafanya kazi, unaachana kabisa na mambo ya mitandao, unaenda miaka 40 sasa, madrama kibao, unatumia nguvu kuonyesha uko okay, ila from the heart hata shetani huaga anakaa chini analia kwa huzuni. Unaenda kudhalilishwa na mtoto wa miaka 24 sijui 25. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ukweli ni mzuri ila unauma. Haya sio maisha ya Kajala. Umaarufu una mwisho. Rudi kwa Mungu, sali, omba sana. Haya maisha ya drama yapite mbali na wewe. Wewe ni mwanamke, mama, na kuna siku utaitwa bibi. Sasa mkija kuwa na mjukuu mwenye hofu ya Mungu, sijui mtakuwa wageni wa nani. Nakupenda sana, lakini huo ni ushauri wangu tu kwako Kajala.